Ma manzilatu salati fi qulubina, kwetu sisi swala ina nafasi gani? Swala unaifikiria kwa kiasi gani kabla ya kufika na baada ya kufika na ukiwa ndani ya swala, bali inakusaidiaje baada ya kuswali? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, idha nudiya lis-sala, pale itakapoadhiniwa mkaitwa kwa ajili ya sala, mi yaumil jumaa, katika siku hii ya aljumaa, fasau ila dhikrillah, Allah anaamrisha kufanya haraka kunako utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasa ndugu zetu wanaofanya biashara kando kando ya misikiti, inaadhiniwa, khatibu anapanda juu ya membari, anaendelea kuuza na kununua. Wakati mwingine swala inakimiwa, bado anauza na kununua, anaweza hata kupitwa na takbiratul ihram, yuko katika biashara. Mali au biashara itakayofanyika baada ya kuwa khatibu amepanda juu ya membar, chumo lolote litakalopatikana wakati huo ni chumo la haramu. Sifa za wanafiki, Allah anasema la yaatuna as-salah illa wahum kusala, hawaiendei swala isipokuwa kwa uvivu uvivu. Inaadhiniwa, mtu anaona muda bado upo, mpaka inakimiwa, mtu bado anaendelea na shughuli zake, anakuja kuswali hali ya kuwa amechelewa. Hii ni sifa katika sifa za wanafiki. Wale ambao tumeajiriwa tunaondoka mapema sana katika miji yetu, wakati mwingine kuna mambo ya dharura tunayaacha. Anawahi mtu kujisajili katika kitabu cha mahudhurio kazini. Ukishapigwa mstari wa ukawa chini ya mstari, kuna gharama yake utalipa. Lakini msikitini inakimiwa, watu wanaswali, mtu hana habari. Hii ni sifa katika sifa za wanafiki. Hii swala ambayo haina maandalizi itakuwa ni swala ya kukusaidia hii. Malengo ya swala Allah ameyabaini katika Qur'ani pale aliposema inna as-sala tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika swala malengo yake imzuie, imchunge, imtoe huyu mwenye kuswali katika machafu na munkarati. Leo waliyadhu billah, illa man rahima Allah, huwezi kutofautisha wanaoswali na wasioswali. Basi itakuwa na faida gani hii swala? Madha nafqidu min alhasanat bitaakhuri ani salawat, ni kiasi gani cha mema yanayotupita kwa kuchelewa kwetu katika swala? Fa in saluhat saluha sairul amal wa in fasadat fasada sairul amal, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ikiwa swala haipo, swala imeharibika, unaswali swala ambayo haitambuliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unasimamishwa kuhesabiwa, inakutikana swala umefeli. Ukifeli katika swala unapasiwa. Man salla lillahi 40 yawman, yeyote miongoni mwenu Waislamu atakaye swali lillah, kwa ajili ya Allah. Hapa inazungumziwa ikhlasul amali lillah, kwa muda wa siku 40 kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fi jamaa, swala hii akahudhuria salatul jamaa, yudriku takbirata alula, akiwa anaidiriki takbira ya kwanza. Imamu anasema Allahu akbar na unasema Allahu akbar, siku 40. Natija na jazaa, Mtume anasema kutibat lahu bara'atan, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Allah anampa tazkia mbili. Tazkia ya kwanza anamuweka mbali na watu watakaoingia motoni, lakini tazkia ya pili anamuweka mbali na wanafiki, la yuhsabu minal munafiqin.